Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata. Tukiwa tunaendelea kuishi katika sura Naba, katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, baada ya kumaliza aya ya 8, leo hii tunaingia kwenye aya ya 9, waja'alna naumakum subata. Mwenyezi Mungu anataja miongoni mwa dalili 9, hoja 9 katika suratu Naba'in zenye kuthibitisha uwezo wake Mwenyezi Mungu kwamba yote aliyoyaahidi ambayo sasa hayaonekani, mambo yaliyohusiana na akhira, kufufuliwa viumbe baada ya kuoza makaburini, kufufuliwa wakiwa hai mara ya pili na kulipwa amali zao, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba hayo atayafanya na ni mepesi mno kwa kuzingatia haya makubwa zaidi aliyoyafanya. Hayo ya kufufua viumbe ni madogo zaidi. Katika jumla ya mambo makubwa Mwenyezi Mungu aliyoyafanya, waja'alna naumakum subata, anasema na tukajaalia usingizi wenu kuwa ni kitu kilichokata hisia, ikawa mmo katika nusu ya kufa kama mliokufa vile. Waja'alna naumakum, na tukajaalia usingizi wenu subata, ni kivunjaji cha machofu na taabu ambazo mlikuwa nazo mchana kutwa. Yani waja'alna naumakum fil laili qit'an lilmataibi, na tukajaalia usingizi wenu usiku kuwa ni kipande cha kukata almataibi, mambo yote ya machofu yaliyofanywa mchana kutwa. Allati tukabidunaha fi nahari, machofu ambayo nyinyi mlitaabika nayo mkahangaika nayo mchana. Sa'yan, kwa kufanya bidii, fi tahsili umuri almaaish, katika kupata mambo yaliyohusu maisha. Falmashahid, mambo yanayoshuhudiwa kwa hakika na viumbe, anna fi naumi bid'a sa'atin, kwamba katika usingizi kuna saa chache mtu analala anapumzika, fi laili, katika usiku. Lakini saa chache hizo rahatan lilquwa, ni kwa ajili ya kipumziko muhimu sana, ili kimpatie mtu nguvu pale atapozindukana kwa ajili ya kuanza tena mara ya pili bidii yake ya kutafuta maisha. Min taabiha, yani ni kipumziko cha kumpatia nguvu kutokana na zile shida zake ambazo yeye anazihangaikia mchana kutwa. Wanashatan laha, na ni uchangamfu vile vile kwa ajili ya maisha hayo. Min kasaliha, au kwa ajili ya usingizi huo kutokana na uvivu ambao binadamu anaupata katika maisha yake, lazima apate kipumziko cha kulala. Wa i'adatan lima fuqida minha, na usingizi pia ni faida ya kurejesha vitu ambavyo vimeshakosekana katika mwili wa binadamu. Alipohangaika mchana kutwa, kuna vitu vilishapotea, nguvu zake za mwili zinapotea, akili yake imechoka sana, alimradi kuna vitu maalum keshavipoteza katika mwili wake, basi usingizi utavirejesha vitu vile awe navyo tena mara ya pili. Walaula dhalik, na laiti kama si usingizi huo, lanafidatil quwa, ingekosekana nguvu katika mwili wa mwanadamu. Wanqata'a almar'u 'anil amali fi shu'uni alhayati, na kabisa angevunja mtu jambo la kufanya kazi katika mambo yanayohusiana na maisha almukhtalifati, maisha tofauti. Kama si usingizi angeshindwa mtu kabisa kwenda siku ya pili asubuhi kazini.
Na hapa tunajiuliza tena vile vile kama tulivyojiuliza mara ya mwanzo, hizi Mwenyezi Mungu ameziweka kwa ni hoja. Amejaalia Mwenyezi Mungu usingizi wenu ni kitu kinachovunja hisia na kitu kinachovunja kabisa tabu ya maisha mliokuwa nayo mchana. Hivyo hii kulala nayo imetiwa kwenye orodha ya mambo muhimu. Mwenyezi Mungu anathibitisha atafanya mambo makubwa ya kufufua viumbe, na watu kama wanabisha hayo wanakataa, watizame jambo hili la uwezo wa Mwenyezi Mungu kumfanya kiumbe wake alale. Hivyo hapa vile vile pana jambo kubwa sana kuzingatiwa katika usingizi. Usingizi imekuwa ni kitu kikubwa cha kutiliwa hoja. Mwenyezi Mungu anatia hoja kwa usingizi. Nini usingizi? Mtu asofahamu kitu gani usingizi anaweza akaiona Qur'ani hapa ni upuuzi mtupu. Inazungumza hoja kubwa iliyotajwa kama Mwenyezi Mungu amejaalia usingizi wa viumbe subatan, ni kipumziko ambacho kinamuondoshea mtu hisia. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka usingizi umuondoshee mtu hisia alizokuwa nazo mchana? Haya mambo kama utakwenda kuwauliza madaktari waliosomea barabara mwili wa mwanadamu kazi zake unazofanya, watakuthibitishia madaktari kwamba usingizi ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, bali kwa maisha ya viumbe vyote vyenye roho, lazima vilale. Kuna wakati mmoja mimi binafsi yangu nilipatwa na matatizo makubwa, nikawa siwezi kuzungumza. Nilishtuka, nikaona labda nimesibiwa na maradhi makubwa sana. Nikizungumza ninapata tabu, ninachoka sana na ninaona kizunguzungu, siwezi kusema, na nikitamka maneno katika kinywa changu ninaona kama majabali, vigumu sana kuzungumza. Nilipokwenda kwa daktari wa Kichina akanifanyia uchunguzi kwa mashine ya ECG, basi mashine ikaonyesha kwamba moyo wangu umechoka bila kiasi, kiasi ambacho China ananiuliza, kwani wewe unafanya kazi gani? Nikamjibu, sina kazi kubwa ninayoifanya, isipokuwa mimi labda kama kazi kubwa ninaifanya, ninazungumza sana, ninasema sana katika mambo ya kusomesha. Akanambia, bado pia haitoshi hiyo, mimi nakuuliza, umefanya jambo kubwa sana wewe, moyo wako umekwisha choka bila kiasi, na binafsi ya ventricular moja, kuna kitu kinaitwa ventricular ya upande wa kushoto, ananambia hii ventricular imekwisha ziba, kuna kitu damu hakipiti hapa, kimeziba kwa machofu ya moyo. Wakati haipiti damu hapa, basi moyo unajiforce kwa nguvu kuvuta damu kiasi ambacho wewe unashindwa kusema na utashindwa zaidi, ananiambia. Lakini sasa tupate kwanza umefanya nini? Akanambia, bila shaka unajituma bila ya kiasi, na bila shaka unachelewa kulala. Hii kazi yako ulionayo kusomesha hii, bila shaka inakufanya ulale katika saa nyingi za usiku. Nikaona haina haja kumdanganya daktari, nataka faida yake. Nikamwambia ni kweli kweli kabisa, nasomesha mchana muda mrefu, darasa nyingi sana, ziko za asubuhi, ziko za alfajiri, ziko za mchana, na ziko za magharibi, na ziko za baada ya Isha nikirejea nyumbani. Akanambia, basi nakwambia wacha, punguza, rekebisha hizo. Hii hali ya moyo inaonekana ni mbaya sana, na kitu kikubwa kilichokusababisha hivyo ni kulala tu basi. Akanambia, sasa hivi itabidi nikulaze hapa kwa muda wiki mbili upate bed rest, yani kitandani, na kama hutoweza kukaa hapa, basi unihakikishie kwamba unakwenda nyumbani kulala kwa muda wiki mbili, unalala tu, ufanye kazi yoyote. Na baada ya hapo, katika siku zote hakikisha kwamba ikifika saa 4 ushalala. Ukizidisha hapo hiari yako mwenyewe. Nikaona kwamba kumbe huu usingizi jambo kubwa sana. Ukiwauliza madaktari nini usingizi, watakwambia ni kitu ambacho lazima kwa mwanadamu, bali sio mwanadamu tu, kiumbe yoyote mwenye uhai, hata kunguru, hata nani, lazima apate kitu hicho kwa wakati wake maalum. Mwenyezi Mungu jambo hili hapa amelitia katika dalili 9, hoja kwamba atafanya mambo makubwa ambayo binadamu wengine wanayaona mambo hayo hayaingii kwenye akili zao. Wamekataa utume, wamekataa Qur'ani, wamekataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza habari hizi za ideology, kwa dhana zao kwamba fikra gani hizi, binadamu akishaoza kaburini akawa mchanga halafu apewe uhai mara pili. Mwenyezi Mungu akataja kwamba atayafanya hayo kwa kuzingatia jambo hili kubwa zaidi, waja'alna naumakum subata, na tukajaalia usingizi wenu ni mapumziko kamili kwa mwili wa mwanadamu, mapumziko ambayo yanavunja kuwepo hisia za kidunia kwa mambo ambayo aliyataabikia mwanadamu muda mrefu, inabidi aondoshewe hisia zile pale kwa muda maalum alale. Ukitaka kuyathibitisha hayo, basi kama utajaribu kuzungumza na daktari ambaye ni kiasi chake anajua mwili wa mwanadamu, yeye ni specialist, hususan kama anashughulika na mambo ya moyo, hususan kama ni daktari wa akili, yeye kahusika na mambo ya akili, atakwambia usingizi muhimu sana. Ndio. Na hata wale ambao wanasibiwa na ugonjwa wa akili, kwa mfano, siku za mwanzo kama ni ugonjwa wenye kutibika, basi dawa anazopewa ni drugs za kumfanya alale muda mrefu, na kama atakosa kulala basi hatari, hatibiki. Sheti kwanza alale muda mrefu mara kwa mara mpaka avunjike, mwili wote uregee, akiamka muone kama mpumbavu. Ile kulala kwake ndo faida yake. Waja'alna naumakum subata, na tukajaalia usingizi wenu binadamu ni kipumziko kamili ambacho kinavunja hisia mlizokuwa nazo mchana. Hisia hizo pengine zinaweza kumdhuru mtu akapata ugonjwa wa moyo, pengine mtu kapambana na mambo magumu mazito yanatisha, pengine kaharibu kazini kwa watu, kapoteza pesa, inabidi ende kasema mahakamani, kosa si lake, pengine pesa za watu nyingi sana, na kama hakuweza kuzilipa atafungwa. Fikra kama zile mtu kama zinamtawalia bila ya kupata usingizi, anaweza akadhurika ghafla, akapata gonjwa la moyo, akaharibikiwa na akili. Lakini kama atapata usingizi wa kawaida, basi fikra zile zinatibiwa kidogo kidogo na zinaanza kuwa solved na zinaanza kusawazishwa. Hatimaye mtu anaona kama kabeba kanda la usufi tu. Kwa lolote lijalo binadamu analiona kama kabeba kanda la usufi tu, halina kitu, kwa sababu anapata kipumziko kabisa kamili katika maisha yake. Lakini tukizama zaidi katika huu usingizi, vipi Mwenyezi Mungu anataja usingizi kuwa ni hoja kubwa sana ya kuweza kuthibitisha kwamba yeye atafufua viumbe kwa kuzingatia huu usingizi wenu nye binadamu. Ma huwa an-naum, ni kitu gani usingizi? Allahu tabaraka wa taala yakul, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Katika kujieleza Mwenyezi Mungu yeye ni nani, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, ni mwenye kusimamia mwenyewe mambo yake. La ta'khudhuhu sinatun, anajieleza ya kwamba haimchukui yeye kusahau wala naumun wala kulala. Hahusiki Mungu wa kweli na jambo la kulala. Kila wakati yeye ni mwenye kuzingatia maisha ya viumbe vyake, bali hao viumbe ndiyo alowapa kulala. Maana yeye hachoki, maana yeye hataabiki, maana yeye hakuna zito kwake, hana haja ya kupumzika. La ta'khudhuhu sinatun, haimchukui yeye kusahau wala naumun wala kulala. Mwenyezi Mungu amejieleza hivyo kwamba yeye hahusiki na kulala. Idhan ma huwa an-naum, usingizi ni kitu gani na kuna nini kinapatikana ndani ya kulala? Hiyo ndio darsa tunaishi nayo hivi sasa. Mwenyezi Mungu ametaja neno usingizi katika aya kwenye Qur'ani, baada ya kujitaja kwamba yeye hahusiki na usingizi, akasema katika aya nyingine ya Suratul Furqani kwenye aya nambari 25 akasema, wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Na ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul layla libasan, amekujaalieni nyinyi binadamu usiku kuwa ni guo ambalo linavaa mchana, guo la kutia kiza. Kiza kile kina maana maalum, kina haja maalum muhimu mno. Wanauma, na akaweka usingizi kwa maisha yenu, Subatan, ni mapumziko kamili yanayovunja hisia zenu za mchana. Wajaala an-nahara nushura, na akaufanya mchana ndiyo tapanyiko la maisha ya watu, wende huku na huku kutafuta riziki zao. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kuhusu huu usingizi. Usingizi unaweza kuwa ni kipumziko cha starehe kwa mtu mwingine, na usingizi unaweza kuwa ni balaa kubwa kwa mtu mwingine, adhabu. Yule ambaye anaupata usingizi kwa kawaida kwake anastarehe sana, na katika kipumziko hicho anayaona mambo pengine ya kufurahisha sana kwenye usingizi wake. Na kuna mwingine anateseka, huu usingizi anahangaika nao, haupati, hauvumbui, anatafuta vidonge vya kulala angalau apate kupumzika tu, na kama ataupata kwa tabu na mashaka. Na mwingine kama anaupata usingizi, basi kwake ni shakawa kubwa, ile kulala ndiyo matatizo yake. Mle kwenye usingizi huwa anayaona mambo ya vitisho, mambo ya kuudhi, mambo ya kumfanya augue. Balaa lote yeye akianza kulala tu, akianza kulala anaanza kuona magumu magumu. Mwenyezi Mungu anasema afa amina ahlul qura, hivyo ndo wameamini watu wa miji, an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, kwamba ndio potelea mbali hata kama yatawajia mateso yetu usiku wa manane na wao wamelala usingizi mzito. Na kulala ndio kulala, mtu ndani mwake ana uhuru kamili, anapunguza nguo zake, bali pengine analala na nguo hafifu sana, takriban analala unaweza kusema uchi. Ghafla litokee la kutokezea katika mambo mabaya duniani, kama nyumba kuungua moto, au ghafla usingizini akaambiwa mtu wako kafa, anaamsha mtu wako kishakufa sasa hivi, anaamka ghafla kwamba anaamkia kifo cha mtu wake anamhusu sana. Au usingizini anaamshwa na tetemeko la ardhi, au usingizini anaamshwa na maji yaliyojaa tele, vitanda vinaelea, choo kule kimekuwa kimetafirika, uchafu umeingia mpaka vyumbani, maji yamekuwa mengi sana. Anatoka usingizini anajikuta yumo ndani ya maji ya kifua. Au anatoka usingizini kuna gharika yoyote ile imetokezea duniani, labda vita au ghasia nyingine. Mwenyezi Mungu anasema afa amina ahlul qura, hivyo ndo wameaminisha watu wa miji, an yatiyahum ba'suna bayatan, kwamba sisi hatuwezi kuwapelekea mateso yetu usiku wa manane, wa hum naimuna, na wao wamelala usingizi mzito. Kila mtu anajua ni kitu gani usingizi, na jambo la ghafla likitokezea usingizini, anaweza mtu kupoteza maisha yake kama atapata mshtuko wa ghafla usingizini. Na kwa nini anaweza akapoteza umri wake? Tutataja katika aya ya mbele kuhusu jambo hili la usingizi hili ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ni hoja kubwa, viumbe wazingatie mambo ya Mwenyezi Mungu anayoyataja haya. Maana Mwenyezi Mungu huwezi kumjua mpaka umsome sana, na katika pahala utapoweza kumpata Mwenyezi Mungu kumjua hasa nguvu zake, uwezo wake, sifa zake, ni kwenye maneno yake, ni kwenye Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim, innama dirasatu al-Qur'aniyatu, darsa ya Qur'ani, falaysat ad-dirasat al-Qur'aniyatu kalimatun talukuha al-alsina, darsa ya Qur'ani si maneno tu ya kutamkwa na ulimi, watambasu biha shafa, na kusemwa semwa na midomo. Innama ad-dirasat al-Qur'aniyatu ibarun, darsa ya Qur'ani ni mazingatio. Wa min al-ibari na'khudhu al-mawa'id, na katika mazingatio hayo sisi ndani yake ndo tunachukua mawaidha, mtu awaidhike. Wala khaira fi man qaraa al-Qur'ana bilisanihi wa lam yatadabbarhu qalbuhu, hakuna khairi kwa msomaji wa Qur'ani kwa ulimi wake tu, moyo wake usizingatie. Qala Rasulullah sallama, Mtume anasema iqra'ul Qur'ana wabku, someni Qur'ani na mlie, fa in lam tabku fatabaku, na kama hamna machozi karibu mjikamue, mjilize kwa nguvu, maana hayo maneno hayataki mchezo. Maneno haya Mwenyezi Mungu anasema afa min hadha alhadithi taajabuna, hivyo katika mazungumzo haya nanyi mnastaajabu, watadhakuna, mnafika kucheka, wala tabkuna wala hamli wa antum samiduna, na nyinyi bado mnacheza katika dunia mpaka kufika kuimba, mnaimba manyimbo na mnawacha maneno haya. Wewe mja kama umezindukana, fasjudu lillahi waabudu, Nyenyekea kwa Mola wako kwa kusujudu na umwabudu kwa kuyatumia maneno haya ndani ya swala. Uwe unasoma ukirukuu na kusujudu, ukija juu unasoma huku unazingatia Mwenyezi Mungu anasema nini. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kwenye Suratul Qalami kwenye aya nambari 68, fatafa alaiha taifun min rabbika hum naimun, wale watu waliokusudia ubaya wa kutokutoa sadaka kwa kumiliki shamba, walirithi shamba la mzee wao watu fulani. Mzee wao alikuwa mwema sana, akitumia mali ile ya shamba kwa kutoa sadaka sana kwa maskini za Mungu. Alipokufa mzee wao akasema kwamba hata sisi hatutoendesha shughuli za mzee wetu zile, na walikusudia kwenda kuvuna kwa siri usiku, yani alfajiri, kukipambazuka tu wende kondeni kwao wakavune haraka haraka na maskini yoyote siwaone. Mwenyezi Mungu anasema fatafa alaiha taifun, akazunguka juu ya shamba lao mzungukaji, yani adhabu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa upepo wa kimbunga, ikiwa ni moto, ikiwa chochote kile, alizunguka mzungukaji kwenye shamba lao. Wahum naimun, na wenyewe wamelala usiku, hawana habari. Walipoamka asubuhi, walipokwenda binafsi yao walipotea, wakasema hapa sipo, tumepotea hapa. Wasema hata ndo hili hili alama ndo hii hapa, mwembe ule pale hamuoni, nyumba mzee fulani hapo hamuioni, njia ndo hii hii, hili ni shamba letu, bali sisi tumetia nia mbaya. Wahum naimuna, wakati wamelala. Pia ili kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba hii neema ya usingizi ni neema kubwa sana, hata katika kishindo cha vita inshallah, kama Mwenyezi Mungu atamruzuku mja wake usingizi kwenye kishindo cha vita, watu watakutoa na roho wauane, mmoja akapata usingizi akalala pale, neema kubwa sana hiyo. Au katika adhabu, mtu anateswa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, analazimishwa kukufuru pale, Mwenyezi Mungu akimpa usingizi pale akilala au akizimia, neema kubwa sana ile. Na huenda kwenye usingizi ule akamuonyesha mambo ya ajabu. Tunasoma kwenye Qur'ani kwenye sura Al-Anfal, wakati Waislamu wachache 313 wanataka wakabiliane na makafiri wanaokaribia 1000. Makafiri wametoka kwa azma ya kivita, wana silaha kamili, idadi yao inakaribia 1000. Waislamu hawakutoka kivita, hawana silaha kamili, hawana hata wanyama wa kupanda ila wanyama wawili tu, na hawana silaha kamili, na idadi yao ni 313. Kwa ghafla Mwenyezi Mungu anawaambia mpambane na makafiri leo. Basi kabla mapambano hayajaanza, Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume wake baada ya vita, idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Mtume alipata usingizi akalala na masahaba wakalala, ambapo alfajiri yake watapambana na makafiri katika uwanja wa Badri. Usingizi unakujaje pahala kama hapa? Asubuhi yake watu watamenyana na roho zitoke. Usingizi ukija hapo ni neema kubwa sana kwa waumini, na wale ambao hawatamaki akhira, hicho kitu hapo hawakipati kabisa, hakuna kulala. Lakini bardi kabisa, Waislamu wakalala, wakalala, wengine wakafika kuota ndoto mpaka ikabidi wawe na janaba, na mtume naye akapata usingizi vile vile. Katika usingizi wake bwana mtume alionyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba makafiri kumbe kidogo sana, kidogo kabisa kumbe, na kazi kumbe haichukui muda mrefu, ni kazi ya mara moja tu, mara moja tafirigisa. Mwenyezi Mungu anamkumbusha sasa, idh yurikahumullahu, kumbuka alipokuonyesha Mwenyezi Mungu, fi manamika, katika usingizi wako, qalilan, kwamba hawa makafiri ni kidogo sana. Walau arakahum kathiran, na laiti Mwenyezi Mungu kama angelikuonyesha kwamba wao ni wengi mno kama walivyo, la fashiltum, mngelifanya woga Waislamu. Nyoyo zimeumbwa zina tabia ya kuogopa. Wala tanaza'tum fil amri, na mngeligombana gombana katika jambo. Walakin Allah sallama, lakini Mwenyezi Mungu akayasalimisha hayo, na silaha kubwa aliyotumia ni kukupeni waumini usingizi kwanza, na kule makafiri wakaachiliwa wachoke. Wamechoka kwa kuimba, wamechoka kwa kulewa, usiku kucha wanastarehe, wana uhakika asubuhi yake wanammaliza Muhammad. Wakachoka taabani, hawakulala kucha. Huku Waislamu Mwenyezi Mungu akawateremshia usingizi na mtume wao, na mtume akaonyeshwa kumbe hawa ni kidogo mno ndani ya usingizi. Innahu alimun bidhati sudur, Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale yanayowazwa ndani ya nyoyo za viumbe wake. Hayo kama yalivyoelezwa kwenye sura ya 8 katika sura Anfali kwenye aya namba 43. Na pia Mwenyezi Mungu anasema tena katika surati Rum kuhusu usingizi huu, wa min ayatihi. Hapa sasa Mwenyezi Mungu ametia katika miujiza yake usingizi. Wa min ayatihi, na katika miujiza yake Mwenyezi Mungu, na katika dalili zake kubwa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa dalili kubwa, na katika alama za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu, na katika ushahidi wake Mwenyezi Mungu kwamba kila aliloliahidi atalifanya. Manamukum billaili, ni huku kulala kwenu usiku. Dalili kubwa sana hiyo. Wanahari, na hata mchana vile vile mnalala vile vile. Wabtighaukum min fadli, na katika jambo la kutafuta kwenu fadhila zake za riziki Mwenyezi Mungu mnapokuwa macho, jambo la kulala ikiwa usiku au mchana, halafu mtu akaamka mbichi, yuko mzima kabisa kama ndo kwanza azaliwe, hususan baada ya kuamka akajitia maji mwilini mwake. Wabtighaukum min fadli, mkaweza tena mara ya pili kutafuta kwenu riziki zake Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika laayatin, hakika katika haya mna alama nyingi, mna dalili nyingi, mna miujiza ya waziwazi, mna elimu kubwa. Liqaumin yasmaun, lakini kwa watu wanaosikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Si wengi wenye kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, japokuwa unadhania kwamba ukisema unasikia, wengine hawasikii. Usikilizaji wa hapa si usikilizaji wa kuingia kwenye shikio jingine likatoka jingine, ni usikilizaji wa kuzingatia kwa ukamilifu maneno ya Mwenyezi Mungu. Aya hii iliyopo katika surati Rum, sura ya 30 kwenye aya nambari 23, imekuja aya hii baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumza aya nyingine. Hii imekuja katikati yake. Amezungumza Mwenyezi Mungu hoja kubwa sana katika sura hiyo. Baadhi ya hoja hizo Mwenyezi Mungu amesema, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, kama ilivyo katika aya nambari 20. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni kule kukuumbeni nyinyi kutokana na mchanga. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha mmekuwa nyinyi ni viumbe binadamu mmetapanyika chungu nzima. Alama hiyo. Akasema tena, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, dalili ambayo tukizungumza darasa iliyopita, habari ya wake, jinsi ya binadamu ni kule kuumba kwa ajili yenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu baina kati yenu yapatikane mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la aya, mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na tofauti ya lugha zenu na rangi zenu. Jinsi yenu ni moja, mmeumbwa kwa mchanga, halafu mkatofautiana katika lugha, kila mmoja na yake, katika sauti, kila mmoja na yake. Kila mmoja akisema katika watu walioko msikiti mzima huu, wallahi kila mmoja na sauti yake, na hata kama humuoni akisema unajua kama huyo ni fulani sasa hivi anasema, hii ni sauti yake. Wa ikhtilafu alsinatikum, na tofauti ya lugha zenu, wa alwanikum, na rangi zenu binadamu za mili. Inna fi dhalika laayatin lilalimin, hakika katika hayo ni dalili za wazi kwa watu waliosoma wenye ilmu. Baada ya hapo ndio ikaja hiyo aya nambari 23 ikasema, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari. Ni mkusanyiko hapo, Mwenyezi Mungu anahoji, anatoa dalili zake kama anavyotoa katika sura Nabai, katika sura Rum hapo anajieleza Mwenyezi Mungu alama zake, yeye ni nani kwa viumbe vyake wamjue. Katika dalili hizo imo ndani yake kitu kiitwacho usingizi, kulala. Utadhania kitu cha maskhara kidogo tu, labda jambo gani la upuuzi, si mtu kalala tu basi. Hiyo jambo la kulala hilo Mwenyezi Mungu amelitia katika dalili zake, katika aya zake, miujiza yake. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni huku kulala kwenu nyie viumbe usiku na mchana. Wa bitighaukum min fadlihi, na kutafuta kwenu riziki zake Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasmaun, hakika katika hayo mna alama za waziwazi kwa watu wanaosikia. Baada ya hapo akaendelea tena kutoa majabali ya vishindo, majabali ya dalili, jabali za hoja.
Akasema wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, na katika alama zake Mwenyezi Mungu ni kukuonyesheni nyinyi albarqa, mweso, dalili ya mvua hiyo. Wengine wanaogopa mweso huo, labda nyumba yake mtu imekaa vibaya kwenye paa na mvua ikianguka ataangamia, labda mpunga wake ndiyo kwanza unaanza kutoka, anaona likianguka boje atazama, yuko bondeni sana. Mwingine ana hofu na mwingine wa tamaan, anatumai labda saa kheri, maana vipando vyake vishakuja juu na anaangamia, migomba inakufa, mihogo inakufa na miti yake mingine inakufa, anahitaji maji alam. Mwingine anaogopa, mwingine anatumai, khaufan wa tamaan. Na baada ya hapo, wayunazzilu minas samai ma'an, huteremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni maji, fayuhyi bihi al-ardh ba'da mautiha, akahuisha kwa maji hayo Mwenyezi Mungu ardhi baada ya kufa kwake. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun, hakika katika jambo hili vile vile mna dalili kwa watu wenye akili. Akaendelea Mwenyezi Mungu hapo kutaja dalili zake katikati yake, katika za mwanzo na hizi za mwisho, katikati yake akaweka hii dalili ya kulala usingizi, ambayo sisi sasa hivi tunaishi katika dalili hii, waja'alna naumakum subata, na tukajaalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko, kipumziko cha kukuvunjieni hisia zenu ili mpate kuamka hali nyingine kabisa. Na katika surati Zumar, sura ya 39 kwenye aya nambari 42, Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Sasa tunataka kujua usingizi ni kitu gani, kama tutapata kujua. Ni mambo yanayohusiana na alamil arwahi, ulimwengu wa kiroho. Na hiyo roho ni kitu gani? Wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza Muhammad kuhusu habari ya roho, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu. Wama utitum min alilmi, na hamkupewa chochote katika ilmu illa qalila, isipokuwa kitu kidogo sana, hamwezi kujua roho. Alarwahu junudun mujannada, roho ni katika majeshi yake Mwenyezi Mungu yaliyokuwa ni vitu visivyojulikana. Ma taarafa minha salaf, hawakuweza kujua ni kitu gani roho waliopita wanavyuoni wa mwanzo. Wama tanakara minha talaf, na hawakuweza kuchallenge kitu hichi wakakitambua hata walioko sasa duniani na teknolojia zao zinazo, hawawezi kujua nini roho. Kila mmoja anabahatisha tu, labda kitu hichi, labda kitu hichi. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anazungumza jambo la usingizi katika fani nyingine. Sasa kule kaanza kutaja kwamba dalili yake kadha kadha. Sasa anazungumza usingizi katika namna nyingine, anasema Allahu, Mwenyezi Mungu huyo mwenye jina la Allah ambaye la ta'lamu lahu samia, hutopata hata siku moja kumusikia wa jina wake yoyote mwingine kuitwa Allah peke yake, jina hilo Allahu, Mwenyezi Mungu. Yatawaffa al-anfusa, yeye ndiyo mwenye kuzifisha nafsi hina mautiha, wakati wa kutoka roho kwake. Wallati lam tamut fi manamiha, na hata zile nafsi ambazo hazikufa katika usingizi wake. Pale katika usingizi panapita kudura gani ya Mwenyezi Mungu? Tayib, fayumsiku allati qada alaiha almaut, akenda kulala mtu basi ni vyema ajifanye kama alivyokuwa anafanya Mtume. Mtume halali, hafumbi jicho mpaka alete dhikri nyingi sana, maana kulala ni nusu ya kufa, na panapita kudura kubwa mno katika kulala. Utaona kama jambo la upuuzi, si unajiachilia tu barazani tu, unajilalia tu na kukoromeana tu, ni jambo kubwa mno. Mtume halali ila aseme maneno maalum, anarudi kwa Mwenyezi Mungu wakati ule pale, na huenda pengine asiamke tena manake. Na hayo yanafanyika duniani, wanakwenda watu kulala na baadaye hawaamki tena. Mtume husema biismika Allahumma ahya wa amutu, akilala, kwa jina lako Mwenyezi Mungu mimi ninahuika na ninakufa. Biismika Allahumma ahya wa amutu, au amutu wa ahya. Au wakati mwingine kwa shahada tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, namna kama hiyo. Na akizindukana, akipata nafasi ya uhai baada ya usingizi, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Upesi anakimbilia kumtaja aliyempa uhai yule mara pili baada ya kumlaza usiku au mchana.
Sifa zote zamthibitikia Mwenyezi Mungu ambaye ahyana, ama hutumia kwa wingi au kwa mufrad, ahyani baada ma amatani, aliyenihuisha mimi baada ya kunifisha, wa ilaihi nushur, na kwake ndo mkusanyiko wa viumbe. Basi kudra inayopita kwenye kulala mtu, fayumsiku allati qada alaiha almaut, Mwenyezi Mungu anaizuia ile nafsi ambayo ameihukumia kufa. Ile hii unayokwenda nayo mchana, Mwenyezi Mungu anaizuia kwa namna anayojua mwenyewe. Na yeye mwanadamu anakuwa hali gani pale? Wayursilu al-ukhra, na kuiachia nafsi nyingine kama kitu temporary kapewa mtu atumie katika usingizi ule. Hayo mambo yanafanyika ila ajali musamma, mpaka muda ufike wa mtu kuondoka duniani, ndo nafsi ile itachukuliwa. Siku zote ananyang'anywa akipewa, ananyang'anywa akipewa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni huku kulala kwenu nyinyi usiku na mchana. Imekuwa ni dalili, hoja, kwa sababu panapita mambo makubwa sana ya kiungu. Usiwache kumtaja Mungu sana unapolala. Mtume halali mpaka asome siku nyingine Suratu Dukhani yote nzima, siku nyingine Al-Kafi, na hasa ikiwa ni usiku wa kuamkia Ijumaa, siku nyingine Yasin, siku nyingine Tabaraka Al-Mulk, siku nyingine Surati Nur, siku nyingine Bani Israil. Alimradi anasoma Qur'ani na kuleta istighfari si chini ya mara 100 kabla ya kulala. Huyo ni mtume wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu anasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Basi na mwingine asijiachie kama gogo, panapita kudra kubwa katika kulala kwako. Wa min ayatihi manamukum antum ya bani adam. Na katika dalili yake Mwenyezi, dalili zake Mwenyezi Mungu ni kule kulala kwenu nyinyi binadamu, billaili wan nahari, usiku na mchana. Na ndiyo maana akaitia hii ni katika miongoni mwa hoja tisa kwenye sura Nabai, waja'alna naumakum subata, na tukajaalia usingizi wenu ni kipumziko chenye kukata hisia mlizokuwa nazo mchana. Pengine hisia zile kama si usingizi ule, wengine wangedhurika. Akikosa mtu usingizi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari kumeshakuwa kuna matatizo kichwani. Sasa si kichwani tu, moyo sasa utaanza kuenda mbio, si spidi yake. Si moyo tu, pengine miguu sasa inaanza kuvimba. Si miguu tu, kila kitu kinaharibika sasa kwa kukosa mtu usingizi. Maajabu yapatikanayo ndani ya usingizi, kama tulivyoona hapa kwamba Mwenyezi Mungu anaizuia nafsi ambayo imehukumiwa kufa na anaiachia nyingine pale mtu anapolala. Sasa hapa kwenye usingizi, ili mtu aone kwamba kumbe kulala kitu kikubwa sana, itamfanya mtu awe mcha Mungu sana kwa kuikumbuka neema ya Mwenyezi Mungu kumpatia usingizi yeye, na itamfanya mtu aende akatawadhe sasa, udhu kamili awe nao, baada ya kujua usingizi ni kitu gani. Itabidi sasa hivi mtu asilale ovyo ovyo, ataanza kwenda mwendo wa Mtume. Mtume akilala analala na udhu kamili. Baada ya miradi zake pale, kalima yake ya mwisho inamalizikia yeye akiwa usingizini kwenye dhikri zake. Usingizi unamchukua huku ulimi wake unatamka kumtaja Mungu mpaka usingizi unamchukua. Sio kama atakaa kwenye kaseti ya video mpaka alale pale pale, na pengine kitazamacho kibaya mno. Na sio kama atakaa kwenye taarabu mpaka usingizi umjie pale, hatari kubwa mno. Na mwanadamu anafufuliwa katika jambo ambalo kafanalo lika mwisho. Si kama mtu atapata machofu kwenye karata kachoka sana kasinzia pale pale, haifai kwa Muislamu hiyo. Amalize mtu maneno yake, amalize mtu kutwa yake, analala pale, nafsi ananyang'anywa ile ya kuhukumiwa kufa, anapoa nyingine, huku kalima yake ni kumtaja Mungu pale. Itakuwa ni faida kubwa sana hiyo. Na ndio maana watu wengine kwao usingizi raha iliyopita mpaka. Mwenyezi Mungu anawaonyesha ya kufurahisha matupu usingizini. Na ndio maana kwa watu wengine usingizi ikawa ni idhilali, mzigo mkubwa mno. Anajuta mtu, kwa nini nikalala? Akiamka anahema na atajififirisha ili kwa sababu ya taabu aliyopata usingizini, vitisho vikubwa mno, kwa sababu hakuna hata kumtaja Mungu, hakuna kabisa kumdhakiri Mwenyezi Mungu, ni kujiachia kama gogo tu. Katika maajabu yanayopatikana usingizini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtumwa wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama sura iliyokusanya ndoto nne.
Katika maajabu yanayopatikana usingizini ni binadamu kuona mambo yaitwayo ru'ya, ndoto. Hicho kitu kiitwacho ndoto hicho ni kitu kikubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu kumteremshia mtume wake sura imekusanya ndoto nne na zote zinajibiwa, kwa sababu si upuuzi. Zipo za upuuzi hizo ndoto, lakini zipo za kweli. Wa kullama iqtaraba min alfajri kanat ar-ru'ya sadiqa, na kila ikikurubia alfajiri mtu anaona mambo usingizini, basi jambo limekuwa hakika kweli, aidha ni direct au indirect ndoto ile, kinyume chake. Lakini kila akiota mtu karibu na alfajiri, basi ndoto ni ya kweli kweli. Mwenyezi Mungu kamteremshia mtume sura yenye ndoto nne. Sura hiyo kamteremshia katika ule mwaka ambao mtume anauita amul huzni, mwaka wa huzuni. Mwaka wa huzuni kwa nini? Mwaka wa huzuni kwa sababu katika mwaka ule vilimuondokea vizingiti viwili ambavyo Makureishi walikuwa hawawezi kuvikiuka kumpata Muhammad, kumuudhi, kumtukana, kumtesa, kumzuilia asitangaze dini. Vizingiti vile vilikuwa vikiwakera. Kimoja ni Bibi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, mkewe mtume, mama wa Waislamu huyo, aliyeangamiza mali yake yote fi sabilillah, akauhami Uislamu. Na wa pili ni bwana Abi Talib, ammi yake mtume. Yeye huyo la kusikitisha, pamoja na kuhami Uislamu sana, lakini kafa katika hali mbaya, kafa katika hali mbaya, shahada hakuipata. Ingawa mtume kamshikilia pale, tamka ammi, tamka ammi, lakini Makureishi walifika kitandani wakamwambia, nini nini, wataka kutufedhehesha mzee? Hiki cheo chote tulichokupa utamfuata huyu mtoto ndugu yako? Basi pale pale akaelekea upande wa pili, hata alipotaka kurejea kwa Muhammad huku roho imekwenda. Ameuhami Uislamu sana. Na Bibi Khadija vile vile. Tutazingatia sura hii imekuja na ndoto nne, ndoto gani na gani, na jawabu zake zimekuja ipi na ipi. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondokewa na vizingiti viwili katika mwaka mmoja, tofauti ni miezi michache tu. Hapa ndipo alipoanza kupambana na shida kubwa sana Mtume. Waliokuwa hawawezi kumchezea maungo sasa wakaweza kuthubutu watu kumchezea maungo yake. Sasa wako waliothubutu kumtemea mate ya uso wakati huu na kumpiga kibao wakati huu. Wako waliothubutu sasa kumtupia uvundo matumbo ya ngamia. Ngamia kachinjwa, akachukua mtu matumbo, uchafu ule, Mtume kasujudu akamtupia kichwa hivi wakati huu. Wako waliothubutu sasa kumwekea miba milangoni, akitoka nje akiweka mguu kajichoma, na haya na mengine. Mtume ilimjia sasa hapa Maka, sipati mafanikio, akili na mduru vibaya, akaamua aende zake Taif sasa kupeleka ujumbe sehemu nyingine katika sehemu ya Maka kule. Kule Taif, kwa bahati Mwenyezi Mungu kwa hikma yake hakutaka mtume awe anasema anamtegemea nafsi yake, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Hakutaka mtume wake awe anaita nguvu nyingine yoyote ile. Ametaka kila wakati mtume awe ya Rabbi ya Rabbi. Ametaka kila wakati awe ya Hayyu ya Qayyum. Ndiyo maana tokea kuzaliwa kwake kamuondolea wazazi wake mapema, anamtayarisha katika shida. Na wakati alideka akategemea kwamba Khadija yupo, mali ipo, Abu Talib yupo, sina wasiwasi, isikampitikia kwamba labda wale ndo nguvu yote ya Uislamu, kamuondoshea. Anakwenda Taif kutafuta watu wa mhami. Kwa bahati mbaya Taif, wale wakubwa wa mji ambao kataka kuonana nao wakaambiwa hawa hapa wakubwa wa mji, kina Abdu Yalil na kina nani na nani, wakakusanyika pale kiasi watatu wanne hivi. Je, unasemaje? Nimekuja mie kule kwa kwetu, nimefukuzwa, jamaa mmekuja na haki, mimi wamekataa heshima hii kuipokea, na huenda Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi na hivi na hivi. Je, kwa unasemaje wewe? Umekuja na nini atagombana watu wako? Kumbe yale mambo kule Taif yalikuwa yashafika kwamba Maka Muhammad asema hivi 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 hivi. Mmoja akamwambia hivyo, wewe Muhammad, huyu Mungu wako hasa hakumuona yoyote wa kumtuma isipokuwa wewe, hakuna mwingine yote anafanya kazi isipokuwa wewe. Haya ndio yanapata Taif sasa. Mwingine akamwambia, sikiliza Muhammad, kama Mungu kakutuma wewe kuwa ni mtume, basi mimi ninaona hata ile heshima ya Kaaba haifai, Nitakwenda kuchana nguo ambayo imefunikiwa Alkaaba, haina heshima yoyote, kama wewe utakuwa ni mtume wa Mungu. Ujuba uliopita mpaka, haizidi kuliko hayo kutomezewa wahuni watumwa, wakaambiwa mtapata uhuru wenu sasa hivi, lakini tufanyieni kazi wiki jana, mzomeeni, mchezeni kindumbwendumbwe cha harira, mtupieni mawe. Watu wameambiwa nini bwana? Wakamtukana, wakamsukuma, wakampiga mawe, ameroa damu mpaka kiatu chake. Yule mtumwa wake anakinga mawe, basi mwisho yalimzidi, hawezi kuyakinga, wote wameroa damu. Wakati mtume yuko njiani sasa anarejea Maka, hakupata kitu Taifu. Mwenyezi Mungu sasa anamliwaza mtume wake, anampa vitu sasa. Surati Yusuf imeteremka njiani nzima katika Amul Huzni, mtume anarejea Taifu wakati huo. Yaliyokuwemo katika sura hii ndani yake mna mambo mengi. Kama yeye anajiona kwamba hana pa kushika, basi walipita mitume wenziwe, anahadithiwa maisha ya Nabii Yusuf yaliyomfika, kutupwa kisimani, kwenda jela bure bila makosa, na haya na mengine. Lakini sisi sasa hivi tunaishi katika fani maalum, tuko katika jambo lililohusiana na usingizi, kulala. Ni kitu gani kinapatikana katika usingizi? Qur'ani nzima imekuja na sura, mna ndoto nne ndani yake. Ndoto ya kwanza, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Ni pale aliposema Yusuf alayhi salam, wakati yuko mdogo, lakini anamwambia baba yake, na babake ni mtume naye Nabii Yaqub. Hata bwana mtume alipomtaja Yusuf aliporejea Miraji, alisema katika wingu fulani nimekutana na Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, mtukufu mtoto wa mtukufu, aliye mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu. Yusuf ibn Yaqub, Yaqub mtume, Yusuf mtume, Yaqub mtume, Yaqub ibn Ishaqa, Ishaqa mtume, Ishaqa ibn Ibrahimu, Ibrahimu mtume, Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Alipokuwa mdogo Nabii Yusuf anamwambia baba yake Nabii Yaqub, inni raaitu, hakika mimi nimeona. Kaona wapi? Alipokuwa barabarani akicheza na wenzake, alipokuwa wapi? Kaona manake usingizini. Je, mtu kuona jambo usingizini imekuwa ni jambo kubwa sana, litiwe ndani ya kitabu cha Mungu, iwe ni aya za Qur'ani za kusoma? Naam, ndio. Katika usingizi kuna maajabu, naam, wala usidharau. Basi anamwambia baba yake, nimeota usingizini, kwa maana ya kuona. Na ndoto kwa upande wa mitume inakuwa ni jambo la hakika la wahi, na kwa watu wengine vile vile, laiti kama kuna wahi unaendelea, basi ni ndoto iliyokuwa ya kweli, kama wahi namna yake. Nimeota ahada ashara kaukaban, nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidina, nimeviona hivyo kwangu vina sujudu. Na hali ya kuwa la sujuda illa lillahi, hakuna anostahiki kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nabii Yakubu kusikia maneno yale kutoka kwa mwanawe, pale pale akamwambia, sogea huku, sogea huku upesi, nong'ona pole pole, umeona nini? Raaitu ahada ashara kaukaban, unasema nini? Umeota nyota 11 na jua na mwezi vina sujudu kwako. Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika. Mtume wa Mungu, baba mtu, Nabii Yaqub, mzee Israil, anamwambia mwanawe Yusuf, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usisimlie ndoto yako hii kwa kaka zako ambao ni baba mmoja na wewe lakini mama mbalimbali. Kwa ninavyowajua wanangu mwenyewe na ndoto kama hii, fayakidu laka kaida, wao wataelewa kwa sababu wanaishi katika nyumba ya utume. Watoto wale washakuwa babale wakubwa na wameshapata darasa za ndani ya nyumba ya mtume, wamesomeshwa mambo ya kiutume ndani mle, washafundishwa mambo ya ndoto. Na mzee Yakubu huyu Yusuf alirithi tu kuagua mambo ya ndoto. Baba yake Yakubu alikuwa naye ndiye. Baada ya kusimuliwa tukishafahamu kitu gani kile, na wanawe aliwafundisha baadhi ya mambo.
Alijua hakika kwamba watasikia habari ile, wataelewa nini maana yake ndoto ile. Usisimulie ndoto hii kwa ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watakufanzia vitimbi vibaya, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa sana. Tutakuja kuangalia ndoto hii jawabu yake itakuwa ni nini. Nyota 11 na jua na mwezi, hivi ni vitu gani? Na ile kusujudiwa Yusufu anasujudiwa namna gani? Lakini mzee Yakubu akamfunulia mwanawe japo kidogo, akamwambia wakadhalika yajitabika rabbuk, kama ulivyoona mwanangu, ndiyo anakuchagua sasa Mola wako, au atakuchagua uwe mtume kwa mtu mzima. Yajitabika rabbuk, na moja kwa moja mwanangu unarithi kazi yangu. Wayuallimuka min ta'wili al-ahadith, inaonyesha Mola wako atakufundisha namna ya kuagua ndoto, kwa sababu hichi kitu si cha maskhara, kinapatikana ndani ya usingizi. Na usingizi ni nini? Alamul arwahi, ni ulimwengu wa kiroho. Roho ni nini? Wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, ni miujiza mitupu. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahari, aya min ayati rahmani. Yeye peke yake Mwenyezi Mungu, la taakhudhuhu sinatun wala naum, haimchukui kusahau wala kulala. Viumbe wake amewapa kitu hicho, na ni lazima wakipate. Wakikikosa wameumia, maisha hayendi. Hawezi siku ya pili mtu kwenda kukamata chaki kama mwalimu wa skuli akawa anasomesha barabara kama kucha hakulala jana. Hawezi kwenda kukaa ofisini mtu barabara akafanya kazi ya watu kwa ufanisi kama hakulala jana. Atasema kwamba leo kichwa kinaniuma mimi, kakesha jana. Hawezi kufanya jambo lolote lile, cheti alale tena, zitimie zile saa zinazomtosha mwanadamu kulala. Wakadhalika yajitabika rabbuka wayuallimuka min ta'wili al-ahadith wayutimmu ni'matahu alayka, na bila shaka Mola wako Yusuf atatimiza neema yake juu yako, kama atammaha ala abawaika, kama alivyotimiza neema hiyo juu ya wazee wako. Wayutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub, ataitimiza neema hiyo juu yako na juu ya watu wa Yaqub, kama atammaha ala abawaika, kama alivyoitimiza juu ya wazee wako, min qablu, hapo mwanzo. Ibrahim alipewa mambo hayo, wa Ishaqa babu yako vile vile yani alipewa mambo hayo. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi mwenye hikma. Ndoto ya pili katika surati Yusuf, na ndoto nne ndani yake. Ya kwanza ilikuwa ni ya Yusuf, na babake akamwambia, mwanangu, Allah Allah, usizungumze hii. Ndoto ya pili, wadakhala ma'ahu sijna fatayani, Yusuf aliingia gerezani, basi kwa maonevu tu, kwa masingizio tu, aliingia gerezani, na kwa bahati siku ile anaingia ndani ya jela, aliingia na vijana wengine wawili wana makosa yao mengine huko. Wadakhala ma'ahu sijna fatayani, walipokuwa ndani mle jela, Yusuf na wenziwe, qala ahaduhuma, mmoja wao wale vijana akasema, jamani nye, inni arani a'siru khamra, usiku uliokucha leo mimi nimejiona usingizini kwamba ninakamua mvinyo. Na huyu ilikuwa kazi yake yeye kutengeneza tengeneza vinywaji vinywaji kwa mfalme wa Misri Firauni wa wakati huo, anamkamlia kamlia vya kumkamlia pombe nini nini, halafu yeye ndiyo mtumishi wa ndani mle, anamnywesha, anatumika ndani yeye. Siku moja yuko jela akajiona usingizini kwamba anafanya kazi ile. Alipoamka akasimulia ile jela. Waqala al-akharu, na mwingine akasema, na mimi usiku uliokucha leo jamani, inni arani, mimi nimejiona, ahmilu fawqa ra'si khubzan, nimechukua juu ya kichwa changu mkate nimebeba, lakini mkate huu nimejiona usingizini, kila nikienda ninakimbia ninakazana, taakulu tayru minhu, ndege anakula mkate huo juu ya kichwa changu. Nabina bitawili, mwenzetu tunakuona kama umekaa vyema kama mcha Mungu hivi. Anaambiwa Yusuf maneno hayo, tupe basi hakika yake mambo haya. Inna naraka minal muhsinina, sisi tunakuona wewe ni katika watu wema, hebu tupe kama una fani ya kuaguagua mambo, sisi tumeona hivi, tupe.
Nabii Yusuf akawaambia, la yatikuma ta'amun, qala la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bitawilihi qabla an yatiyakuma. Mimi si kama ninajua kwa ndoto hiyo tu, basi mimi nakwambieni kwamba hakikufikieni chakula nyinyi mtakachokula kama ni riziki kwenu. Kama mtaletewa majumbani mwenu chakula, basi hakifiki hapa, ila mimi nitakwambieni leo wewe utaletewa mseto na kitoweo papa mkavu na mchuzi wa nazi, ndani yake mna nyanya za mshumaa na tungule hamna, na ghali, wazazi wako hakuweza kununua tungule. Na wewe wa pili vile vile, kwenu leo kutakuja biriani, biriani yenyewe ya masalo, lakini bahati mbaya mpishi kafika vibaya, hailiki na kila utahara. La yaatikuma taamun, nyinyi hakitakufikieni chakula turzakanihi, ambacho mtapewa mruzukiwe, illa nabbatukuma bitawilihi, ila mimi nitakujulisheni hakika yake chakula hicho, kabla an yaatiyakuma, kabla hakija kufikieni. Dhalikuma, hayo kwenu nyinyi wawili wenzangu, mimma allamani rabbi, ni katika mambo aliyonifundisha Mola wangu. Mepewa fani hiyo na Mungu mimi kujua, na mimi nimepata hayo, na hayo anaweza akapewa mwingine yoyote, si lazima awe mtume. Mimi nimepata hayo, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Mimi nimezatilia mbali mila za watu wasioamini Mwenyezi Mungu na kwa akhira wanaikanusha. Jawabu yake ndoto hizi ziko mbele zinakuja. Ndoto ya tatu ni ile ambayo ameiota mfalme wa mji wa Misri, Firauni wakati huo. Waqala almaliku, akasema mfalme siku moja wakati Yusuf yuko jela gerezani,